Mashindano makubwa kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati upande wa vilabu, CECAFA Kagame Cup yanahitimika leo katika uwanja wa KMC hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Mabibi na mabwana, tunawaleta kwenu machampioni wapya wa kombe la Kagame kwa msimu wa mwaka 2025. Si wengine bali ni Olimalizeti kutokea pale mkoani Singida. Hawa wanaitwa Singida Black Stars na wawakilishi wa Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Wako hapa kuchukua medali zao za dhahabu sambamba na kombe lao baada ya kuwanyuka wana fainali wenzao kwa maana Al Hilal kutokea kule nchini Sudani kwa magoli 2-1. Magoli ya kwake Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama yanawafanya Singida Black Stars kutawazwa kwa machampioni wa kombe la Kagame kwa msimu wa mwaka 2025. Kwenye kikosi cha Singida Black Stars kama ambavyo unashuhudia wakipokea medali zao kutoka kwa rais wa TFF kwa maana ya Wallace Karia, sambamba naye yuko pale mwenyekiti wa DRFA, chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, ambao ndio wenyeji wa mashindano haya yaliyochezwa kwenye viwanja viwili, kiwanja cha Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni, sambamba na kiwanja hiki cha KMC ambacho kimepata bahati ya kuhodhi fainali ya michuano ya Kagame kama ambavyo unashuhudia hivyo. Mshindi wa pili kama nilivyokujuza kwamba ni Al Hilal ya Sudan ambao wamepoteza magoli 2-1 dhidi ya Singida Black Stars ambao ndio mabingwa, wakati mshindi wa tatu ni kikosi cha Apere ama APR kutokea kule nchini Rwanda ambao wameifunga goli 1-0 timu ya KMC ambayo sasa na wenyewe kwa minajili hiyo wanakuwa wameshika nafasi ya nne. Hawa hapa ndio machampioni wa kombe la Kagame mwaka 2025. Kumbuka kikosi hiki kinaongozwa na mwalimu Miguel Angel Gamondi kutokea kule nchini Argentina, sambamba naye ni msaidizi wake Musa Ndao, ambao wote hawa utawakumbuka kwamba sio wageni kwenye masikio na macho ya soka la Tanzania, kwa sababu msimu tu uliomalizika katikati waliondoshwa katika kikosi cha Young Africans, lakini ni miongoni mwa benchi la ufundi ambalo limekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Unamshuhudia Daktari Khalid Aucho, nimekujuza kwamba sio mgeni ama sio wageni kwenye kikosi cha Singida, kwenye masikio na macho ya Watanzania, kwa sababu ametokea kwenye kikosi cha Young Africans, mfungaji wa goli wa magoli yote mawili. Chota Chama naye ametokea kwenye kikosi cha Young Africans, ingawaje awali alicheza kwa mafanikio kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama ambavyo unashuhudia hivi ndivyo ambavyo namna ambavyo Singida Black Stars wanafurahia medali zao na namna ambavyo wanafurahia. Ingawaje kwenye mchezo alikuwa nahodha wa kikosi aliyewaongoza kwenye mchezo alikuwa ni Daktari Khalid Aucho, lakini nafasi hii sasa kwa nafasi ya nahodha mkuu wa kikosi ni Kennedy Juma Wilson, ndiye mwenye mamlaka ya kunyanyua lile kombe na kuwaonyesha wanasingida kwamba tuko hapa, kazi mliotutuma Dar es Salaam tumeikamilisha, kama ambavyo unashuhudia rais wa TFF akimkabidhi kombe Kennedy Juma Wilson, kama ambavyo shangwe na furaha inavyoonekana na namna ambavyo wanasingida wanafurahia uwepo wa kombe, na Kennedy Juma anawaonyesha wenzake kwamba kombe hili hapa, wakati wenzake wakimwambia tulete, turudi jukwaani tukabidhiwe kombe letu. Hivi ndivyo ambavyo kikosi cha Singida Black Stars kinapokea kombe lao la Kagame kwa mwaka 2025, na Kennedy Juma Wilson anafurahia hilo na anaonyesha kikosi hicho kikiwa na furaha ya kunyakua ubingwa huo. Hussein Masanza yuko pale akiwa na furaha. Kumbuka Singida Black Stars wamekwenda kushika nafasi ya nne kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliomalizika, wakishika nafasi ya pili kwenye michuano ya fainali ya kombe la CRDB. Sasa wamefanikiwa kupata kombe kwa msimu wa mwaka 2025. Hivi ndivyo ambavyo Singida Black wanauhitimisha msimu kama wa 2024-2025, lakini na kuanza vyema msimu wa 2025-26 kwa kufanikiwa kutwaa kombe la Kagame, ubingwa mkubwa zaidi Afrika Mashariki na Kati kwa upande wa vilabu, kama ambavyo unashuhudia ukanda wa CECAFA umehodhi kombe hili na Singida Black Stars ndio machampioni wapya.